Ukweli wa mambo ni kama Zari the Boss Lady amepigwa na kitu kizito hapa na familia ya Diamond Platnumz baada ya kumgeuka kwenye hili jambo. Nafikiri pia yeye hakutegemea, maskini wa Mungu. And you know, pia maisha yanabadilika. Asa inabidi tueleweshane vizuri hapa, lakini pia nikwambie tu kwamba kupitia Gossip Unlock unaruhusiwa kuandika maoni yako sehemu ni moja hapo chini, tunaweza tukazungumza machache saa hii kutokea kwetu mjengoni Jota Press IP. Maoni yako ni muhimu, sisi tunafanyia kazi sana, so unaweza kumshauri pia Zari the Boss Lady, lakini pia unaweza kudropisha makopakopa yako hapo down na sisi tukaenda sawa sawa. Basi kupitia baadhi ya interviews pia ambazo nimewahi kuzitizama alizifanya dadake Diamond Platnumz anajulikana kama Esma, yeye alisema sasa hivi hatamani kabisa kuwa karibu na mahusiano ya Diamond Platnumz, yani mawifi. Unajua ule wifi eh? Kuna time nilisikia moja kati ya joking tu ambayo kuna jamaa aliifanya akauliza hivi, ukiambiwa shemeji yako adhabu gani ambayo wapewa wote enjoy au wifi yako? Wale watu wenye wapo kwenye mahusiano yao wakasema mimi ningetamani mawifi wapigwe hata na lijinyundo fulani hivi lizito, yani wote wafariki, kwa sababu moja tu, sifa ya shemeji au wifi ni usnitch, yani ni unafiki fulani hivi, unajua zile lazima wifi uwe mnafiki. Hasa mimi nilijifunza kitu hapa, nilivyoona huu usemi nikacheka, kwa sababu mimi nachokiamini mwisho wa siku ni kwamba kila mtu ni wifi wa mwenzake, yani hivyo hakunaga mtu ambaye sio wifi wa mtu mwingine au shemeji wa mtu mwingine. Yani we leo hapo ulipo na mahusiano yako unawachukia mawifi, lakini kumbuka we pia ni wifi wa mtu mwingine. Kama una kaka brother, lakini unakuta una washikaji, so ukiomba hiyo nyundo iwaponde, basi amini kwamba wewe pia ni mnafiki vile vile, kwa sababu hakunaga wifi ambaye sio mnafiki. Inawezekana vipi eti wewe unakaa unaanza kutoa siri za jamaa yako kwa mwanamke wako, unasema jamaa na mwanamke mwingine? Unajua ukiulizwa tu kwamba na mwanamke wake kwamba hivi rafiki yako anichiti kweli, unasema ah, mwanangu anakuelewa sana, yani anakuaminia. Unajua zile, hii ndio inakuwa unafiki, unaanzia hapa, lakini haiwezi kukwepeka pia, au vipi vipi bwana? Sasa hiyo ni sifa chache tu ambayo mimi nimekusogezea ambayo imekaa kinafiki kinafiki na ule unafiki ambao si tuliambiwa inabidi watu wapigwe na hilo lijinyundo. Sawa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vinaendelea ukipita kwenye kurasa za kijamii sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, especially mtandao wetu huu ambao una mpaka ma DC huko kine Mwijaku, unajua zile. Ehe, sawa, ngoja nianzie hapa ili unielewe vizuri. Zari the Boss Lady wakati hapa siku za nyuma alikuwa karibu tu na familia ya Chibu Dangote, ule ukaribu ambao raia waliupenda mpaka tukawa tunaamini kwamba Chibu hachomoi, Chibu lazima amoe Zari the Boss Lady. Na Mama Dangote pia alikuwa anamposti sana. Unafiki huo, unajua zile ndio unaanzia hapa. Mama Dangote alikuwa anamposti sana Zari akimsifia na nini, but mimi nachokijua siko salama, kwa sababu Blaza naye aliimba mwenyewe kwenye ngoma inajulikana kama Watasubiri Sana. Mle ndani kuna sehemu anasema yeye anajijua ni bingwa wa kuchiti, that's why pia hana mpango huo wa kuoa mapema. Sisi tunaelewana hapa. Asa that is Boss Lady. Sasa hivi hali ni mbaya kwa sababu familia haimsapoti tena kwa lolote katika yeye na Diamond Platnumz, yani katika mahusiano yao yale, unajua zile. Sasa hivi wako bize na kapo mpya kaka hao ambao sasa hivi Diamond Platnumz yuko na mwanamke ambaye amefall in love na wanampigania aoe huyo. Asa sijui kama Zari the Boss Lady kwenye situation ambayo yuko nayo sasa hivi, kwa sababu watu wengi naamini mlikuwa mnaamini tu kwamba piga huwa Diamond Platnumz ataluka lukavyo, lakini atarudi tu kwa Zari, ila kwa bahati mbaya basi story nayo imebadilika tena, dunia mbaya hii. Kwa hiyo vitu vimechange na maisha yanaendelea. Cha msingi ni kwamba maisha yanaendelea, but vitu vimechange. Moja kati ya kitu ambacho kilionekana hapa katikati kuikia na familia ya Diamond Platnumz nafikiri ni mahusiano ambayo Zari the Boss Lady pia alianza kuyaonyesha yeye na mwanaume wake wakiwa wanaenjoy na mapenzi yao, unajua zile kwenye gari wakiwa barabarani na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni kama vilimdisappoint sana Mama Dangote pamoja na kaka yake ambaye ni Esma Khan baada ya ile skendo ya Diamond Platnumz kuonekana anaweza kumvalisha Zuchu pete maeneo ya Mlimani City, siku ambayo haikufanyika ile tukio. Kwa hiyo Zari naye akaanza Kuonyesha mashtiti yake kwamba jamani, mimi mwenyewe ninaye, basi kama anavalishana pete na mimi nitakiwasha tu soon as possible, mtaenjoy. Asa Zari mimi nafikiri angetulia, mwenzake maybe alikuwa anafanya kiki, na sasa hivi tunaona tunaambiwa mahusiano ambayo Diamond Platnumz yuko nayo si yale ambayo tulifikiria kwamba ni Zuchu au vipi. So inawezekana mama amejaribia hapa. Mtazamaji, zungumza na mimi sasa hivi kupitia Gossip Unlock sehemu yote ambapo umecheza nao, afu twende sawa hapo down. Nyumbani kwetu TZA kwa Mama Samia, mimi wananiita Samba and I see you next time, au vipi vipi bwana.